Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni wakati mwingine tena ambao Mungu amenipa nafasi ya kukuletea ujumbe mzuri katika muda huu na wakati huu. Ninaomba niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao tena umenipa kwa ajili ya kunena neno lako la uzima. Ninaomba unipake mafuta mabichi ya Roho yako Mtakatifu, ili ya kwamba neno hili kalete uzima ndani ya mwanamke na mwanaume ambaye wakati huu ananitazama na ananisikiliza. Ninaomba uwepo wako Bwana uwe juu yangu. Roho wako Mtakatifu atembee pamoja nami na katika ujumbe huu, katika jina la Yesu naomba, amen. Ninao ujumbe mzuri ambao Bwana amenipa, na huu ujumbe unahusu kanisa. Na tunapozungumza kanisa, hatuzungumzii jengo, hatuzungumzii madhehebu. Na tunapozungumza kanisa, ninazungumzia watu walioitwa na Kristo. Na kwa hiyo ninazungumzia afya ya kanisa, afya ya kanisa la Kristo. Na nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Maandiko yanasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kama nilivyosema, ninapozungumza ujumbe huu mbele yako, sizungumzii kanisa kwa maana ya jengo, sizungumzii kanisa kwa maana ya dhehebu kama ambavyo tayari umeshaenda kwenye dhehebu. Sina shida na dhehebu lako, kama ni la kwanza, la pili, lina makao makuu Ulaya au Afrika au Asia, sina shida na dhehebu lako. Nazungumzia kanisa la Kristo. Na ninapozungumza kanisa la Kristo, nazungumza watu walioitwa. Ndio tafsiri ya kanisa, watu walioitwa. Walioitwa wapi? Walioitwa kutoka kwenye dunia ya dhambi. Alafu walipoitwa wakatakaswa na damu ya mwana kondoo. Walipotakaswa na damu ya mwana kondoo wakawa watakatifu. Ndio maana tunasema utakatifu sio jambo ambalo watu wanakaa wanakupitisha kwamba wewe uitwe mtakatifu. No. Yaani utakatifu ni automatically kutoka mbinguni, ya kwamba mtu anapomkubali Yesu Kristo, ya kwamba alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zake na akaamua kutubu dhambi zake na kumkaribisha Yesu kwenye maisha yake. Nataka nikwambie anachofanya Yesu cha kwanza ni kusamehe dhambi. Na huo ndio ugonjwa mkubwa wa mwanadamu kuliko kansa, kuliko korona, kuliko magonjwa ya figo, kuliko magonjwa mengine yote ambayo yamekuwa tishio kwenye ulimwengu huu. Dhambi ni ugonjwa mbaya. Ndio maana ugonjwa anaoshughulika nao wa kwanza Yesu ni dhambi. Sasa hao watu ambao wameitwa na Yesu, eklesia, kutoka duniani kwenye dhambi, kwenye uovu, wakaamua kukuja kwa Yesu. Yesu anawazaa upya, anawafanya kuwa watoto wake, anawatakasa, anawaosha, anawasafisha na kuwafanya sasa kuwa kanisa. Sasa anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Hili ndilo kanisa ambalo nalizungumzia wakati huu mbele yako, ya kwamba afya ya kanisa la Kristo ni nini? Tunapozungumzia afya, unajua afya ya mtu inapotetereka, kifo kinakuwa karibu naye, ananyemelewa na kifo. Sasa ili afya yako endelee kukua na kuongezeka, lazima unisikilize. Napozungumzia afya ya kanisa, nazungumzia uhai wa kanisa. Na uhai wa kanisa nasema ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moja ya masomo ambayo leo yamekosekana sana kwenye makanisa, kwenye mahubiri ya watumishi wengi wa Mungu. Sio wengi, ingawa sio wote, lakini asilimia fulani mahubiri yanayohusu Roho Mtakatifu na kazi zake na umuhimu wake ndani ya kanisa yamekosekana, yamekuwa adimu. Leo mahubiri mengi ni ya kibiashara, ni biashara zaidi, ni ya mafanikio ndio yameleta kuwa msingi wa ibada zetu leo. Sasa sikilize, nimekwambia afya ya kanisa, ambayo hii afya ndio inasababishwa na uhai au inaleta uhai.
Wa hili kanisa, chanzo cha uhai, chanzo cha afya ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tumeona mpaka leo tumesoma hili andiko kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. Hawa watu ambao tayari kupitia uinjili ya kina Petro na kina Yohana na kina Mathayo wakaamini mamia kwa mamia baada ya Roho Mtakatifu kushuka pale Yerusalemu. Watu wengi wakaokoka, wakabatizwa, wakadumu katika mfundisho. Maanake wakakaa wafundishwe mafundisho ambao mitume walichukua kwa Yesu. Wakawa na ushirika, wakakaa pamoja. Kila hakuna aliyeona huyu nini, hakuna ukabila pale, hakuna utaifa pale, wote wakawa taifa moja, wakawa kabila. Ndio maana tunapokuwa kanisa kweli la Kristo, huwa hakuna ukabila ndani. Hakuna kwamba huyu ni matajiri, huyu ni maskini. No, kanisa la Kristo linakuwa ni mwili mmoja. Sasa hawa watu wakawa wakidumu katika ushirika huu pamoja na mitume. Sasa Roho Mtakatifu kama alivyosema kwamba ndiye uhai wa kanisa, tunaliona hili kwa wanafunzi wa Yesu, maisha yao yalivyokuwa kabla ya Roho Mtakatifu kushuka au kuja juu yao au kuwajaza, na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tunaona mambo matatu au manne. Ya kwanza, maisha ya wanafunzi yalibadilishwa. Matendo 2:5 pale. Maisha ya wanafunzi yalibadilishwa. Kina Petro walikuwa waoga, wenye mashaka, wenye hofu, yakabadilishwa. Ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, anapoingia ndani ya kanisa, kama nilivyosema, kanisa ni wale walioitwa, maana yake ni wale washirika, sio majengo, sio madhehebu, ni watu walioitwa wakamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, wakaamua kuishi na yeye, wakaamua kutembea na yeye, wakaamua kuishi kwenye makusudi yake, kuishi kwenye mapenzi yake, wakaamua kumtii yeye, kumheshimu yeye kuliko chochote. Hilo ndio kanisa la Kristo. Sasa Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakajawa na kabadilishwa, hofu zikaondoka, kuogopa kushuhudia, kuogopa kumkiri Yesu kukaondoka ndani ya Petro. Jambo la pili, wakajawa na ujasiri. Unapo Roho Mtakatifu ambaye ni uhai wa kanisa anapoingia ndani ya Mkristo, anapokaa ndani ya Mkristo, anampa ujasiri, haogopi kwamba eti nitachukiwa, eti nitatengwa, eti nitafukuzwa kazi, maadamu tu kwamba ameamua kusimama na Mungu na Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Jambo la tatu, wakaanza kumkiri Yesu, hawakuogopa. Unajua leo inakuwa tatizo, imefika mahali leo watu wanaogopa kumkiri Yesu, na shetani alivyo mjinga anataka kuwaaminisha watu ya kwamba sio lazima kutumia jina la Yesu kwenye maisha yao. Lakini ukweli kwamba wale wanafunzi wa Yesu ambao walimwamini Yesu, walimkiri Yesu, walitembea na Yesu, walimwamini Yesu, maisha yao yote walikuwa ni Yesu. Kila walipoenda, injili yao ni Yesu, maneno yao ni Yesu, nyimbo zao ni Yesu, kila kitu walimkiri Yesu, walimzungumza Yesu, walimwimba Yesu, walimshuhudia Yesu. Walichoweza kushare na mtu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Naomba hilo liwe ndio ujumbe wako. Tuambie watu habari za Yesu, sio habari za dhehebu lako wewe, sio habari za dini yako wewe. Dini yako haina mbingu, dhehebu yako haina mbingu. Waambie watu habari za Yesu, uzuri wa Yesu, mamlaka ya Yesu na nguvu za Yesu. Sasa haya yanawezekana ukiwa na uhai, na uhai huu ni Roho Mtakatifu, na matokeo yake kanisa likali linaongezeka kila siku. Sasa mambo ambayo tumeyasoma hapa ambayo yalisababisha kanisa likakua, likawa hai, maana kitu chenye uhai lazima kikue, lazima kiongezeke. Sasa kilichosababisha kanisa liongezeke ni kwa sababu walidumu kwenye fundisho la mitume. Leo tuna shida, watu hawataki mafundisho, hasa mafundisho yanayowaelimisha, yanayowaelekeza kumheshimu Mungu, kumpenda Mungu, kumtii Mungu, kuishi kwenye makusudi ya Mungu.